Yes, karibu kwenye Deep Dive with ARASKIEZ. Hii hapa ikiwa ni episode ya tatu kabisa, ni Ijumaa nyingine tulivu kabisa. Mimi niko na mwanangu wa nguvu kabisa, KD Ngosha Msafi Estarada, yeye anavyojiita kwa lafudhi yake Estarada. Sijajua kwa nini anafanya hivyo, lakini ina sound poa. Vipi KD, karibu kwenye Deep Dive with ARASKIEZ ikiwa ni episode ya tatu kabisa.
As above as below. And tulivyoanza episode ya kwanza Deep Dive with ARASKIEZ, tulianza na mimi. So hii ni episode ya tatu, ndio maana nimesema as above as below. I'm good. Poof. That's who I am.
Okay, I got it. Unajua moja kati ya vitu ambavyo vinanikumbusha mbali sana ni pamoja na huu wimbo. Nishaikuwa na rafiki yangu ambaye yeye alibahatika kwenda kutembea nchi za wenzetu. Kwa sasa alivyorudi mwaka 2008 aliniletea album ambayo kuna kitu takizungumzia kuhusiana na leo kwenye Deep Dive. So album yake tutaijua baadaye, au sio?
I got you bro, kwa sababu it's all about baadaye na mimi ninao muda wa kusubiri.
Okay, sawa. Kumekuwa na hii falsafa, kwa nini watu wanaondoka? Kwa nini waondoke ikiwa bado tunawahitaji sana? Kwa nini watu wanaondoka? Kwa nini? Ndo swali kubwa sana leo kwenye episodi yetu ya tatu. Kwa nini watu wanaondoka? KD, kwa nini watu wanaondoka?
Kwa nini watu wanaondoka? Da, I think every human being anafikiria hicho kitu. Yani even ukimpoteza ndugu yako au ukimpoteza rafiki au familia, automatically unajiuliza hivi kwa nini wanaondoka na muda wakati sisi bado tuko na wahitaji. Lakini ukiniuliza mimi actually nitakujibu tu kwamba ni muda unakuwa umefikia wewe kuondoka katika ulimwengu huu. Umeona bwana? Ni sawa sana wewe unaiacha hii dunia kwa sababu ndo muda wake umefika, ambayo ni sawa sawa na mifano mingi duniani tunaishi. Uzuri ni kwamba kuna mifano mingi ambayo tunaishi katika dunia. Mfano mazao, kilima zao lako labda la mahindi au zao lolote lile tuseme, huwa linafika time yake ya kuvunwa. Likivunwa ina kwamba muda wake na wenyewe umeisha wa kuendelea kumea pale, unavunwa unapandwa mwingine, kama ambavyo binadamu wanazaliwa wengine. Kwa hiyo wengine wanavyoondoka, it's time to leave then, so we have to accept this. Lakini ni moja ya maswali ambayo bado tunajiuliza, ingali tunajua ndo muda wa kuondoka katika huu ulimwengu.
Aisee, umeongea kwa fikra tunduizi kabisa. Umeongea kwa fikra ya kinifu kabisa. Sasa swali hili unajua linaturudisha juu ya kisa ambacho kiliwahi kutokea Afrika Magharibi. Ilikuwa ni miaka 24 iliyopita. Nakumbuka ilikuwa ni Julai 28 mwaka 1999 huko Brussels, Ubelgiji, au Waingereza wenyewe wanasema Belgium. Hatari sana. Hawa tunawazungumzia watoto wawili ambao ni Yaguine Koita na Fode Toukrana, waliokwenda kwenye ndege aina ya Sabena Airlines na Airbus Airlines Airbus A 330. Ilikuwa ni flight 520 ambayo ilikuwa inatoka Conakry kule Guinea. Unajua kuna Guinea alafu kuna Guinea Bissau, lakini hii ni Guinea tunavyoita kwa nani? Guinea Bissau wao wanaongea Kireno, lakini Guinea wao wanaongea Kifaransa.
Okay.
Kwa hiyo ukiangalia na Ubelgiji pia nao pia wanaongea Kifaransa.
Yeah. Na kuelewa vizuri kutokea Guinea, Belgium automatically wanazungumza Kifaransa kabisa. So yeah, iko poa.
Sawa, ilikuwa ni siku ya Julai 28, siku ambayo ni tarehe ambayo ulizaliwa actually. Ilikuwa na tukio kubwa ambalo halitakuja kusahaulika kwenye ulimwengu. Ilikuwa ni mwaka 1999. Miili yao ilipatikana ilikuwa ni Agosti 2 kwenye ndege hiyo, kulia kwa matairi ya ndege hii baada ya misafara mitatu ya kwenda na kurudi kutoka Conakry kwenda Brussels. Miili yao ilipatikana Brussels International Airport.
Okay, so vijana walikuwa wameshikilia mifuko ya plastiki, you know, watu wakati mifuko ya Rambo.
Rambo.
Hivi ni Rambo Lambo?
Rambo, kwa sababu tulikuwa tunaita Rambo kwa sababu ya Rambo alikuwa anaonekana kwenye ile mifuko ya plastiki.
Yeah. Vijana walikuwa wameshikilia mifuko ya plastiki ambayo ni Rambo. Sisi kikwetu kwetu Chuga bana, hii tunaziita Maliboro bana. Si unajua eh? So Maliboro hizo ilikuwa imebeba ndani yake kuna vyeti vya kuzaliwa, umeona eh? Lakini pia taarifa za taaluma ya skuli yani shule. Umeona bwana, picha za familia na barua iliyoandikwa kwa lugha ya Kifaransa. Umeona eh? Sasa Yaguine Koita yeye alizaliwa Septemba 25 mwaka 1984 na Fode Tounkara yeye alizaliwa April 6 mwaka 1985. Chanzo cha kifo kilidaiwa kuwa ni hypothermia. Wote walifariki wakiwa na miaka 14.
Sawa, utanielewesha hiyo hypothermia ni nini? Okay, mgini na mtozi wa filamu alitayarisha filamu yao ambayo iliitwa Asubuhi ya Mapema. Kwa lugha ya Kifaransa inasema On Matit Bonne Heure, au sio? Ilikuwa ni mwaka 2006. Unacheka kichwa chako. Kisa cha kusikitisha kilimgusa mwimbaji huyu anaitwa John Legend, ambaye leo tutauzungumzia wimbo wa Show Me ambao tutazama kwa kina kwa sababu ni deep dive. Okay, umeshapata?
Yes, maana ya neno la hypothermia ambao ndo kifo kilichodaiwa kuwaua washikaji zetu ambao walikuwa wanaenda kuhaso. Huu ni ugonjwa ambapo pale hali ya joto inapokuwa imeshuka chini na baridi ikawa imeingia zaidi mwilini. Kwa hiyo hawa washikaji zetu walienda kwa njia fulani ambayo haikuwa sahihi. Kwa hiyo baridi ile ya kule juu plus walikokuwa, baridi kali iliwapiga mpaka kusababisha kifo chao. So hiyo inaitwa hypothermia.
Okay, ina maana kulikuwa kuna mabadiliko pia ya hali ya hewa kutoka Conakry kwenda Ubelgiji. Kwa hicho ndo kikawasababisha. Unajua bara la Ulaya kuna asili ya baridi. So pale mwanzoni nilikwambia nilipata zawadi ya album kutoka kwa rafiki yangu ambaye alibahatika kwenda nchi za wenzetu kipindi hicho, ilikuwa mwaka 2008. Show Me ndo nauzungumzia wimbo wa 14 kutoka kwenye album ya Once Again, ambao sasa album nilipewa kanda fulani hivi afu ndo nikawa na enjoy nao. So miongoni mwa tracklist ambazo nilizipenda hii hapa Show Me, kwa sababu baadaye nakuja naangalia video nasema hapa si Tanzania kabisa hii, si Tanzania kabisa hii jamani. Umeona ukiangalia kwenye music video. So Once Again ni hiyo ndo album ambayo aliitoa kutoka wimbo ambao Raphael Saadiq pamoja na Craig Street walishirikiana katika kutayarisha. Ni wimbo miongoni mwa nyimbo ambazo John Legend alizipenda daima. Licha kwamba mimi nilizipenda, lakini John Legend alizipenda daima kutokana na kisa cha hawa vijana wawili ambao walifariki kutokana na ajali ya ndege. Si ajali ya ndege kwamba ndege ilipata ajali, lakini walipata matatizo ya kiafya kutokana na vile ambavyo walidandia ndege. Sushanifahamu. So wimbo huu ulitoka ilikuwa ni Disemba 2007. Miondoko yake ni R&B, jazz pamoja na blues. That's why pale mwanzoni wakati unausikiliza ukasema hebu ngoja nipate vibe. Wimbo ambao ulitoka kwenye lebo ya Good pamoja na Sony Music.
Sasa mi nadhani ilikufanya u deep dive kwa sababu ya video, si ndio? Wakaona and why this content ulioiona pale hopeful ndo kitu ambacho kilikufanya ukadig it then ukaja na deep dive, si ndio?
Ndo unaona kwamba mziki ni unajumuisha maisha yetu ambayo tunaishi siku zote. Sushanifahamu
Yeah, nimekuelewa Raskies. By the way bana, waandishi wa wimbo huu ambao walimwaga karamu zao ni pamoja na John Stephen, lakini pia Rob Bacon, Raphael Saadiq pamoja na Estelle Soiree. Umeona bana, muziki video au tunaweza kusema video kama video ilifanyika nchini Tanzania na director alikuwa anaitwa Lee Hiltz ambaye ndiye aliongoza video hii ya Show Me. Hadithi ambayo ndani ya video humo inamuonesha mtoto ambaye anakimbilia uwanja wa ndege, anaingia kwenye matairi ili aondoke kwenye nchi za ng'ambo kutafuta unafuu wa maisha, akiwa na matumaini kuwa malaika wake wa ulinzi atamnusuru na masaibu yoyote yale yatakayoweza kujitokeza. Umeona bana? Na ndani ya video pale ndo namuona yule dogo kama anafuata nyuma na John Legend, ndo anatembea yule dogo janja, si ndio? Lakini these things zina happen till today. Kuna mifano hai na mifano ambao inaonekana watu wana fight kuzama kwenye nchi nyingine kwa ajili ya kutafuta unafuu fulani hivi wa maisha.
kabisa. Na wimbo huu ulikuwa ni maalum kabisa kwa ajili ya vijana hawa wawili ambao walipoteza maisha, Yaguine Koita pamoja na Fode Tounkara.
Baadaye John Legend tunakumbuka alifanya ziara kwenye vyuo vikuu vya kati na vyuo vikuu na vyuo vya kati nchini Marekani kwa jambo lake la kijamii ambalo lilikuwa linaitwa Show Me Campaign. Hii ni katika kuzuia watu kusafiri kwenda nchi za nje kwa ajili ya kutafuta unafuu wa maisha, kama ulipozungumza pale awali kwamba kuna watu wengi huwa wanasafiri kwenda nje na wanafariki wengi, hususan kwenye ukiangalia ukanda wa Afrika ya Kaskazini, Libya, Tunisia, wengi wanatafuta nafasi ya kwenda nchi za ng'ambo, kwenda kuangalia unafuu wa maisha. So katika hii ziara yake alikokuwa akati anazunguka vyuoni, alikuwa anajaribu kutoa elimu ya jinsi gani wanafunzi wanaweza kujiendeleza kiuchumi, na wanazuoni kulitambua hilo, kuelimisha wanafunzi kwamba kutokuwa na matarajio makubwa nje ya uhalisia. Unajua kitu ambacho kinatufanya vijana wengi tuwe na changamoto ya afya ya akili ni pale ambapo tunakuwa tuna matarajio makubwa nje ya uhalisia. Unatarajia kwamba ukimaliza chuo utapata kazi, utanunua gari. Nakumbuka siku ile tuko na Abayo akawa anasema akati amemaliza chuo akatarajia kwamba ataolewa, atapata kazi, lakini katika uhalisia kuna mchakato.
Yeah, nakumbuka vizuri kwa sababu that's our expectation, hasa tukiwa tumemaliza elimu. Tunaamini kila kitu huwa kinakuja chap chap, yani bila kuchelewa. Lakini baada ya kuingia kwenye reality life, maisha halisi, baada ya kumaliza chuo and unaanza kutafuta kazi na kazi hazipatikani, hapo ndipo ambapo sisi tutaelewana vizuri kupitia this song. Yeah, na pia John Legend bana Araskies aliweza kuanzisha mradi Tanzania ambao aliuita Millennium Villages. John Legend aliulizwa swali na Live Daily Interview kuhusiana na wimbo wake wa Show Me. Ipi ilikuwa sababu haswa ya kuandika wimbo huu? So wimbo huu yalikuwa ni maombi ya kumuuliza Mungu kutokana na according to John Legend. Wimbo huu yalikuwa ni maombi ya kumuuliza Mungu, kwa nini watu wanataabika hapa duniani? Je, utachagua vipi? Nani mwenye bahati na nani mwenye kibali cha kuzaliwa kwenye utajiri na mali? Kati ya yule aliyezaliwa kwenye hali duni ya umasikini, magonjwa na masahibu? Yalikuwa ni maswali tu ya kumuuliza Mwenyezi Mungu. So hapa anajibu John Legend kwamba hivyo nilifikiria suala la umasikini, nini nitafanya, na niliendelea kutafakari kwa kuuliza nini kilikuwa kinatokea na ni kwa nini hatujachukua hatua yoyote. Haya ni maneno yake John Legend. Hapa ananikumbusha wimbo wa Mtanzania mmoja tu ambaye asha kuandika unaitwa Dunia, anaitwa Harmonize. Ndani ya wimbo wa Dunia pia kuna maswali mengi sana ambayo of course ni tofauti visa, lakini ni the same question wanamuuliza Mungu. Ulisha kusikiliza eh?
Ya, nishawahi kusikiliza na mara ya kwanza mimi nausikiliza huu wimbo 2007, nilijua ni wimbo wa mapenzi. Lakini kadri nilivyoendelea kujikita zaidi katika ushairi na kile ambacho alikuwa anakizungumza, nikaja kugundua kuwa huu wimbo alikuwa ni maswali ambayo John Legend anamuuliza Mungu. Na kwenye Lili Club tutazungumzia kwenye ushairi kwa tafakuri nzito zaidi. Ukimsikiliza mwanzoni pale anasema, I realize as I lay down to sleep we have spoken in a week, kwamba anajaribu kufikiria kwamba unajua hajazungumza na Mwenyezi Mungu kwa muda mrefu. So many things I didn't like to know. Nilitamani Mungu nijue vitu vingi sana. Come have talk with me. Anatamani sasa Mungu aje azungumze naye. Unajua kuna ile wakati unafanya dua unamgoja Mwenyezi Mungu aweze kuzungumza na wewe, akupe ishara ya kile ambacho kitakuwa kitakupa mwanga. Baadaye anahitaji nuru. Ndo pale sasa anasema show me the light, show me the way, show me that you're listening. Ushaipata hii feeling, umefanya dua alafu baadaye unamngoja Mwenyezi Mungu akupe ishara, alafu ukapata ishara na ukaona hapa kweli nilikosea, inabidi nipite njia hii.
By the way, I am doers man. Kwa sababu nishakupitia, of course unajua we are human na tunapitia mambo mengi, a lot of things. Kwa hiyo kuna muda unamwomba Mungu afu unasikilizia Mungu atanijibu, lakini unasubiri Mungu akuonyeshe mwanga kwenye kitu ambacho labda unakutana nacho, and at the same time Mungu ni mkubwa she. Mungu ni mkubwa ndugu yangu. So unakuta unapokea dua na dua inaitikiwa.
Kwa hiyo ni maswali ambayo tunauliza. Of course sio kila kitu Mwenyezi Mungu anakujibu, ila kuna maswali Mungu anakujibu na mengine hawezi kujibu kwa sababu it's not the right time.
So anasema show me that you're listening, show me the way, nionyeshe njia, lakini niambie kama unanisikiliza.
Na ukisikia kwa mfano hapo amesema show me that you're listening, kwamba mpaka Mwenyezi Mungu akuonyesha kwamba anakusikia ni kwamba anakujibu yale ambayo umeyauliza.
Anatamani kujua kama unasikia na kumakinika. Huenda umesikia lakini hujamakinika. Unajua kuna ile unasikia lakini hujamakinika. Hivi ulikuwa pamoja na sisi? Hapana, kwa sababu sijamakinika katika kile ambacho mlikuwa mnakizungumza. Huenda sikupendelea kile ambacho mnakizungumza. Kwa hapo anajaribu kumsihi Mungu, je, Mungu umemakinika na mimi? Uko pamoja na mimi bega kwa bega? Upo pamoja na mimi hatua kwa hatua? Je, umemakinika pamoja na mimi? Kwa anajaribu kufikiri kama huenda Mungu anamsikia. Ndio maana anamuuliza maswali magumu, ambia nionyeshe, show me that you love me. Sasa mimi zamani kawa najua huyu jamaa sasa anamuimbia mwanamke gani? Mbona sasa ujumbe ni mzito? Mbona sioni mashairi ya kimahaba hapa? Naona uhalisia wa kile ambacho anajaribu kukiwasilisha kwamba kwa nini Mungu hawa wanaishi maisha magumu? Kwa nini mimi tajiri? Kwa nini umeyaruhusu haya? Kwa nini watu wanaondoka? Ndio swali letu kubwa katika muktadha wa wimbo. Endelea pale nilikuwa nimekukatisha kidogo.
Asante Sky. Sema kwenye ushairi mwingine anazungumza yale ya msingi, maswali yake na Muumba pia vile vile, na anasema Oh God of love, peace and mercy, kwamba e Mwenyezi Mungu mwenye upendo, mwenye amani na mwenye huruma, why so much suffering? You know we hustle bro, si ndio? Yeah, so anauliza kwa nini mateso au kwa nini haya mambo ambayo tunapitia magumu zaidi, anauliza kwa Mungu. Yuko very deep hapa. Alafu anasema I pray for the world, it gets worse to me. Umeona bwana? Anasema naomba kwa ajili ya dunia. Yaani anaomba kwa ajili ya dunia kwa sababu mambo yanazidi kuwa ovyo sana, mabaya sana. Kila kitu kinachotokea ni kibaya sana. Kwa hiyo anachukua nafasi ya kuomba kwa ajili ya dunia. Lakini anasema wonder if you are listening. Najiuliza kama utakuwa unasikiliza.
Anastaajabu.
Anastaajabu kama Mwenyezi Mungu ananisikiliza kweli au anisikilizi. Ni anajaribu kumsisitiza Mungu, huenda akamsikia. Anatumia maneno haya kumfanya Mwenyezi Mungu atege sikio. Ndio ile ulikuwa unauliza, ulikuwa unasema kumakinika, kwamba Mwenyezi Mungu amakinike kumsikia wakati anakiongea hivi. Na kama watu wanaondoka, kwa nini wanaondoka? Anauliza tena. Haitoshi, akasema kwa nini usingenichagua mimi instead of them ambao unawachukua. Lakini anasema tena, lakini najua fika ipo siku na mimi pia nitakwenda. Natumainia utanisubiria mimi. Huu ni ujumbe unaopatikana kwenye wimbo huu, na ni watafakuri na maswali magumu kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Moyo ambao umevunjika, kwa nini haya yanatokea? Hivyo anahitaji kujua kuwa kama Mungu anampenda basi anamsikiliza.
Yani nilikuwa nimezama kabisa na najaribu kutafakari kwa tafakuri ya kinifu kwamba kile ambacho anakizungumza alikuwa amezama kabisa, yani upo kwenye ile hali ya yeye kuzungumza na Mungu katika utulivu kabisa wa kina zaidi. Ulikuwa unataka utie neno hapo?
Yeah, I think wakati anaandika hii, unajua kuna zile wanavyokuwaga production. I think hii nyimbo inawezekana ilimliza wakati akiingiza vocal.
Hakika, kwa sababu wimbo ulikuwa ni maalum kwa ajili ya wale vijana wawili, Yaguine Koita na Fodé Toukrana, ambao walipata hayo madhira ambao ulikuwa umeyazungumzia pale awali kutokana na ile hali, mabadiliko ya hali ya hewa, na hawakuweza kutoka kwenye ndege. Sasa ukisikia Kamwe sio kwa ndo kile ambacho nilikuwa nakizungumza, sio wimbo wa mapenzi, mtu ambaye anamzungumzia mwenzi wake, ila ni maswali ambayo anamuuliza Muumba. Kwa huu wimbo sio wa mapenzi, ila ni maswali ambayo John Legend anamuuliza Mwenyezi Mungu. Kwa nini haya yanatokea? Kama watu wanaondoka, kwa nini wanaondoka? Kwa nini hukunichagua mimi? Vile vile ambavyo ulizungumza awali. Sasa kama hujausikiliza wimbo, fanya basi uende ukausikilize, kwa sababu una umuhimu mkubwa wa kuwathamini watu. Na tunahitaji kuwathamini watu katika zama ambazo tuko sasa. Ushairi wake na tungo zake ni za kipekee. Wakati KD hapa Estarada anausikiliza, nilimuona alikuwa amezama kabisa. Anasema, hii nyimbo yani yeye mwenyewe anaimba. Nikasema hii leo naona ataisikiliza kwa sababu leo Ni Ijumaa, atapata wasaa wa kuisikiliza kwa muda mrefu, kwa sababu huenda ikamfanya siku yake iwe nzuri. Nadhani umepata kitu kwenye huu wimbo, KD.
Nimepata vitu vingi sana kwa sababu mimi ni kati ya watu ambao kiuhalisia nipo spiritual sana, eh. Kwa hiyo as kama nipo spiritual and I'm doing duas, nafanya sana dua, at least kuna vitu vingi sana nimevibeba hapa na kufahamu kwamba kumbe wakati matukio yanatokea kuna watu huwa wanachukua ile matukio na wanaweka kwenye uhalisia wa sanaa ya muziki. Tumezoea kuona matukio kama haya yakiwa kwenye sanaa ya movie, kama ambavyo umetaja movie ile ya Kifaransa. Ehe. Lakini John Legend kuifanya ngoma ya Show Me ambayo mtu yeyote akiona atajua ni ya mapenzi, alafu ikawa ni nyimbo kwa dedicate washikaji zetu ambao tayari washafariki katika ajali. May Allah let them rest in paradise, kwa sababu we wish them labda wangekuwa ni watu wakubwa right now, lakini hatujui. So nimejifunza vitu vingi ARASKIEZ na naondoka navyo, na hopeful leo I will dedicate this song for them and for all people ambao wana hustle and then labda wanakutana na masaibu ambayo ni wrong na familia ilikuwa haitegemei haya. That's it, bro.
Kwa wimbo huu utakuwa ni maalum kwa ajili ya wale ambao umewapoteza, wale watu ambao unawajali kutoka moyoni kabisa kwa moyo mkunjufu. Hii ni Deep Dive with ARASKIEZ Podcast. Tukutane tena next Friday. Adios.